Watu wanashtuka bana, wanashangaa tu labda shida ni gani manze. Bora nipigie daktari simu.
Hebu mpigie amwombee kama atakuwa sawa.
Guys, tumefika place tumeambiwa na daktari, tushanunua kila kitu, tuko na maji hapa, tuko na chumvi na pia alikuwa amembebea manguo hapa.
Nguo zake.
Hizo ni nguo zake.
Eh, nguo zake. Nilimbebea tukimpata change.
Enyewe guys, enyewe wanasemanga mapenzi yenyewe iko na wenyewe. Enyewe unapenda bwanako. Na sisi tuna appreciate sana kwa hiyo.
Nampenda tena sana.
Unajua kama ungekuwa unampenda ungemtafuta, si ndio?
Nisingemtafuta.
Guys, tumeelekezwa na hivi tuende huku chini, sijui ndio wamesema sijui ni damu gani.
Huko chini.
But tushafika Ngong, huku ni area Ngong, but huku chini kwa Islam. Sasa tutembee hivi, amekuwa akionekana kwa hizi barabara. Tukikutana na mtu mwenye anaweza tuelekeza tutamu request.
Tutauliza tu.
So kuweka tu Mungu mbele. I hope kila kitu itakuwa sawa.
I hope tutampata na maybe atakuwa ako sawa.
Lakini venye daktari amesema kitu tu amekosa ni maji, like but tukitoa, amesema maybe tukimpata atakuwa hali mbaya, lakini sidhani kama daktari anaweza tudanganya, si ndio?
Hawezi tudanganya.
So ni wewe tuweke Mungu wako mbele, uweke maombi mbele, na maombi tunaamini kuwa maombi ndio kila kitu.
Maombi ndio kila kitu.
Daktari ametuelekeza, mnaona wase kila kitu kwa hapa, chumvi na maji na haijafunguliwa.
Tunamwamini kila kitu itakuwa sawa.
Kweli.
Sasa huku inafaa tu tuulize kama amaionekana mahali.
So tuulize, si ndio? Tusiende place hatujui. Hapo naona tu watoto bana.
Twende huko tupate hayuko maybe.
Niaje bro? Uko fiti?
Mimi niko mimi nakaa huku.
Nakaa huko? Huko ndo kwenu?
Huku ndo mtaa.
Oh, so kuna jamaa tunatafuta bro na tumeelekezwa huko hizi side hizi za takataka hizi. Sijui kama cameraman unaona.
Hebu nione.
Huko hizi maeria huyu jamaa. Huyu boy.
Ah, huyu. Huyu boys kwa namuona.
Umeona?
Kwa namuona anakuanga huko chini sometimes anapatikana huko chini. Lakini sasa mkienda mnaweza mpata.
Unaweza tupeleka huko bro? Tafadhali.
Naweza wapeleka.
Hebu tupeleke.
Sawa, shukrani manze. Ani bwana huyu ni ndiye anamtafuta.
Ni bwanangu.
Ulienda aje ndo akapatikana huko?
Hata tujui alikuwa amepotea kutoka kwa nyumba. Sasa ndio tunamtafuta. Tumejaribu kumtafuta na simu hapatikani.
Huwa tunamuona tu huku, sasa tunashanganga na yeye amejua.
Ako aje? Ako sawa ama ako aje? Anakaa aje?
Ako sawa. Si unaelewa tu mtu akikaa huku chini haiwezi kuwa sawa.
So kwa nani ako kwa hali gani bro?
Hali si mzuri, hali si mzuri.
As in mgonjwa.
Nikaa kichwa haiko sawa juu anakaanga huku chini. Ukikuja tu kila masaa utampata tu huku chini.
Akifanya nini?
Kama amekaa tu kwa mtaro, kwa matakataka amelala. State yake si mzuri.
Ni kubaya. Cameraman, tutajaribu kutuharakisha kidogo juu ya masaa. Aje tumefanya kazi kutoka asubuhi kufika huko haijakuwa rahisi pia.
Si rahisi kufika huko.
Ni mbaya. Wapi kwa bro?
We na huku nini ilimleta huku we?
Hatuwezi jua juu tunamuonanga tu, tumemuona kuanzia amekaa sana.
Wapi?
Si huyu.
Ndio ule pale. Naona hata kuna jamaa wako. Kwani wewe ni nani?
Jua. Labda tumuulizie.
Bana huko mna survive aje? Huko hakuna wizi maybe.
Wizi haiko sana.
Jamaa vile.
Kupatikana na wale wakora masaa zake,
Venye kunakaa ghetto kabisa.
lakini wizi hauko sana.
We.
Guy. Nani alimfanya hivi shwali?
Bana ona vitu za nakula. Ni aje bro?
Hey.
Ni aje?
Poa.
Uko fiti?
Ya.
Bana kama umeshtuka sana dada.
Ah, niko tu.
Unajua nao jamaa?
Hapana, nimempata tu hapa hivi. Ya.
Mkaokamuka naye kidogo.
Na nikamwambia nikae naye kidogo hapa hivi juu wanalia njaa.
Bro. Sasa unaweza tusaidia tu kutoka hapa hivi G place naona ni kama iko safe na zaibiwa maybe.
Na ni kuchafu.
Na ni kuchafu kabisa.
Hebu tumpeleke kwenda huko juu.
Sawa. Saidia kumbeba. Tafadhali tu tumekuomba tafadhali. Wah. Na venye watu wanashtuka bana, wanashangaa tu labda shida ni gani manze.
Bora nipigie daktari simu.
Hebu mpigie amwombe kama atakuwa sawa.
Mama, kila kitu iko sawa?
Iko fresh.
Ni mbaya. Sasa tuenda hapa kwa kiwanja. Tusaidie tu umfikishe hapa kwa kiwanja bro. Guys, mara nimeishiwa na maneno ya place yenye niko. Yaani nimeogopa kama niliombewa hapa hivi. Kuna kacha tujaribu kutafuta place iko safe hapa. Bro, ndo unajua huko bana, si tuonyeshe place maybe niko safe manze.
Atuonyeshe place tunaweza kaa huko.
Labda tujaribu hapa kwanza ndio mchafu sana kwa sawa.
Ndio. Hapa kwa sawa.
Sasa kabla kwa mtu kiatu.
Bro, kwa sawa ama nikusaidie?
Sawa, pole pole tu.
Sawa. Mzee, shukrani bana. Unajua si kila mtu angeweza kutusaidia.
Kabisa.
Kweli. Achana nayo bro, hii achana nayo. Achana nayo.
Ya hizi acha.
Achana nayo bro. We. But hope kila kitu itakuwa sawa. Hapa si anaweza kaa hapa mazee tu pigie daktari simu ndio atuelekeze vile tunafanya at least. Tujue tumeweka.
Sawa kaka.
Naona paka umemvalisha viatu bana, ama hizo ni zake?
Ah, hakuwa na viatu. Hadi hata hizi socks ni mambo wengine walikuwa nakaa wanauza hizi huku hivi za dhati dhati. Nikamchukulia. Alikuwa tu hivyo tena kukula hivi tena ilikuwa shida, alikuwa anachukua hizi za matakataka hivi akijisaidia nazo. Sasa ndio nikaenda nikamshughulikia venye anakula kidogo. Tena nimekuwa nimerelax at least supper. Nimshughulikie venye anakula leo. Although nimemuona siku kadhaa, lakini sasa nilikuwanga busy on my things, pia yeye alikuwanga venye wangu unaona tu mtu. Sasa leo ndio nimeona like pana venye nimempata hapo hivi, wacha at least nimsaidie nione juu Mungu wangu anakuja tu kwa njia yoyote.
Acha nimsaidie. Kwa njia yoyote.
Ni kweli. Hey, lakini inaweza kuwa ni kazi ya daktari ama ni kazi ya Mungu pia, unaelewa?
Ni ukweli.
Acha tupigie, kuna mtu ametuelekeza mahali penye yako, tumpigie tusikie kama atakuwa sawa ama mambo itakuwa aje.
Hebu pigia daktari.
Oh, nyinyi ni watu ma relatives ama?
Huyu ni bwana.
Huyu ni bwana wangu.
Oh, ni bwanako.
Eh.
Okay, pole madam. Pole, atakuwa sawa.
Asante.
Ndio daktari akishafika, najua watamshughulikia venye inafaa.
Atakuwa sawa.
Ni kweli.
Sawa.
Mbona daktari, mimi maneno imeniishia kabisa kabisa. Imeniishia.
Hello daktari.
Yeah.
Tumempata vile ulisema tu hayuko sawa. Sasa nataka unisaidie.
Ah, mmefunga kamba?
Eh, kuna mtu amembeba.
Kuna mtu tulimpata na yeye hapa ametusaidia.
Mpatie hiyo maji.
Bado hatujampea. Ndio tunataka kumpea.
Ebu waje tuombe sasa. Waje tuombe, tuombe. Mko pamoja?
Eh, tuko pamoja.
Na mko tayari kwa maombi?
Eh, tuko ready.
Haya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunaomba tukisema ni asante, maana Mungu wangu umeelekeza hawa mwanadada. Baba Mtakatifu, hebu angalia, anang'ang'ana kupata bwana wake Jehova, na amepata bwana wake mahali penye nimemwelekeza kulingana na vile wewe mwenyewe ulikuwa unanielekeza Baba kiroho. E Bwana Jehova, mwana wa Mungu, wametembea mpaka Ngong, wamepata e Bwana, wamepata huyu ndugu yetu ambaye ni alikuwa anang'ang'ana pale Baba kwa security Jehova. Simba wa Yuda, Baba Mtakatifu, amekuwa mwendawazimu, amekuwa mtu ambaye hajielewi. Mungu wangu, tunaomba e Bwana wakaweze kunyoosha mkono wako wa uponyaji Jehova mwana wa Mungu, kamsamehe makosa yake yote, maana Mungu wangu Yote ambayo anaifanya Mungu wangu hajui anafanya nini Jehova. Naomba Mungu kamtetee na ukamlinde Baba Mtakatifu. Baba, mfunike na damu yako Jehova mwana wa Mungu. Hebu angalia Baba Mungu, hawa watu wanatafuta huyo ndugu yao e Bwana. Baba, wanang'ang'ana huku na kule e Bwana, lakini uzuri wanakimbilia Mwenyezi Mungu e Bwana, ili Mungu akawatetee. Baba, huyo mwanadada ambaye amemroga Simba wa Yuda, naomba Baba Mtakatifu Mungu Israeli, yote ambaye amefunga huyu ndugu yetu, naomba Mungu ikamregeshee e Bwana, mregeshee Jehova mwana wa Mungu, maana ulisema ya kwamba yule ambaye anakutakia mambo ya vifo, mambo ili uchanganyikiwe duniani, Jehova mwana wa Mungu, muombee Baba Mtakatifu zikaweze kumrudia Jehova. Tunaomba zote ambayo alifunga ili ikaweze kumrudia Jehova, waje ikamrudie ili ikamnyonge yeye mwenyewe. Baba Mtakatifu mwana wa Mungu, yeye mwenyewe alitaka huyo ndugu akaweze kuhangaika ili duniani Jehova mwana wa Mungu, lakini tunairudisha Jehova mwana wa Mungu, tunairudisha mahali penye ilitoka. Simba wa Yuda ni wewe Baba yetu. Tunaomba huyu ndugu yetu Jehova akaweze kuelewa Simba wa Yuda, mrudishe nomo e Bwana, mrudishie akili zake Jehova. Simba wa Yuda Baba Mtakatifu, wanapoanza safari e Bwana, hata hiyo maji ambayo Mungu wangu ambayo nimesema maji hii wakati ataanza kukunywa, Simba wa Yuda wacha akasikia mzuri. Baba wetu Mungu wa rehema, tunajua kwamba wewe ndio Mungu mtetezi. Baba, waelekeze Baba Mtakatifu, warudi nyumbani Baba wakiwa wazima. Baba Mungu wangu, tunasema ni asante Baba, katika uponyaji waponye. Mungu wangu, wewe ndio mshindi wa vyote hapa duniani. Kila mwanadamu anakuabudu Baba, sisi tuko chini yako Jehova mwana wa Mungu, tunaokuomba tukisema tu ni asante Baba Mungu wangu, na kuomba kwa hayo machache na ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba tukiamini, semeni amen.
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 Nasema kulingana na vile Mungu amenielekeza, mchukue huyu ndugu yetu, mkifika pale nitakuja mimi mwenyewe next week. Tutaomba zaidi, itabidi tufunge zaidi kwa sababu yule mwanadada anasema ya kwamba lazima akuwe mwendazimu na atakufa hivyo. Lakini kulingana na Mungu tutaomba na naomba huyu mwanadada pia ashikilie Mungu na huyo jamaa pia naomba tafadhali, tunajua kwamba nitamrudisha fahamu, atakuwa sawa. Na wakati nitakuja tutaomba zaidi pamoja. Odo niko mbali, lakini najua kwamba kimwili tuko mbali, lakini kiroho tuko pamoja.
Kweli daktari.
So nimeshikilia, najua ya kwamba tutakuwa sawa na huyo ndugu yetu atakuwa sawa. Sawa sawa.
So maji kweli daktari. Maji na chumvi inafanya aje daktari?
Chukua maji na chumvi, mix kidogo, mpatie akunywe na ingine aoge.
Sawa daktari.
Sawa sawa, atajinawisha tu kwa uso.
Sawa daktari. Shukrani sana daktari. Acha nitakupigia nitakueleza venye naendelea.
Yes, atajinawisha kwa uso au anawishe mikono, ile design ya kitambo ile kujiogesha ile half, alafu aoshe miguu, hizo miguu naona walipanda ndani vitu ili atembee tembee tu na dunia. Yes, so aoshe hizo maji na chumvi hiyo, aweke maji na aoshe hiyo miguu vizuri. Then wakati atamwaga huko hiyo maji, wakati itaenda hivyo, huyo ambaye alimroga yeye pia atajionea. Sawa sawa,
Sawa daktari, na nashukuru sana daktari.
asanteni.
Sawa. Wewe zidi kutuombea pia daktari tafadhali.
Sawa sawa.
Guys, si rahisi but nashukuru Mwenyezi Mungu daktari yuko hapa na atatusaidia, tunaamini hivyo. Cha tuone kama atakuwa sawa. Tutoke naye hapa. Hata naona nywele. Sijui kama direct unaona nywele vile anakaa manze. Wa. Wenyewe. Hii dunia manze, watu wanakaa tu na maisha yenyewe. Watu wanakaa maisha yenyewe si yao jameni.
Amesema tumpee akunywe.
Amesema tukoroge kidogo. Alafu tumpe akunywe. Kifuniko nimeitupa wapi? Nikusaidia. Cheka hivi. Yaani amesema pia kuwe muamini sana Mwenyezi Mungu.
Ya, tunaamini.
Aje? Kunywa maji.
Kuna
Kunywa maji bro.
kunya.
Msema mara tatu, si ndio?
3 times.
Nikusaidie ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi. Najua hii kazi nafanya, najua Mungu atakuja kunilipa siku moja. Nasema tuoshe paka miguu. Kama ama nimesikia vibaya?
Eh, amesema hadi miguu.
Bwana wewe ndo unajua hizi viatu zinafunguliwa. Sasa hizi socks ndio umembaia?
Nimembaia hapo the third bob.
Hadi viatu wewe ndio umempea?
Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu na anajua hizo na kunini pamoja. Kuwakutanisha
kabisa.
Sasa guys, si sijui kama tamalizia hapa. Oh, alisema paka uso, Na cameraman.
Uso.
Sema paka uso.
Naona hadi hata amechukua muda kuoga.
Mzee. Sijui kama unaona director. Na venye paka vitu zimetokea kwa mwili, hizi nguo sijui zinakaa aje. Lakini tunaamini Mwenyezi Mungu kila kitu
Kila kitu itakuwa sawa.
Inawezekana.
Bro, sijali. Bibi yako anakupenda na anakujali sana. Kila kitu itakuwa sawa.
Sio rahisi mtu alafu amtafute.
Guys, Alikuwa amembebea manguo hapa, acha abadilishe manguo, alafu ndio tupige story na yeye tusikie mambo yanakuaje. Tafadhali acha tuzime kamera. Director, naomba tuzime juu ya kubadilisha nguo. Tusije tukabaniwa jameni.